Karibu katika makala inayoangazia wachezaji wa Kiafrika waliocheza soka na wakaacha alama bila kucheza soka barani Ulaya. The late Godfrey Chitalu. Inaaminika kama jamaa angecheza Ulaya, angelipata sifa zaidi kwa takwimu zake. Ulaya pangefanya awe mtu hatari zaidi. Historia inasema mwaka 1972 alifunga mabao 100 zaidi ya Messi aliyefunga mabao 91 mwaka 2012 na kuingia katika rekodi kwa kufunga mabao mengi katika kalenda ya miaka yote haya. Godi alifanya akiwa ardhi ya Levy Mwanawasa. Trésor Mputu, mfungaji bora wa kihistoria wa ligi ya mabingwa barani Afrika, moja ya kipaji kilichotabiriwa makubwa hadi kwenda Arsenal kufanya majaribio. Kama sio jeuri ya Katumbi, basi mapema mabi maisha yangebadilika na kutamba Ulaya. Ubora wa kipaji umeishia kuonekana Kongo na Angola, japo jina lake ni kubwa sana. Mohamed Aboutrika, gwiji wa Misri na Al Ahly. Kwa ubora wake ni ngumu kuamini alishia kucheza Misri pale pale. Mmoja wa binadamu wachache waliojua hati ya kufunga, mshambuliaji aliyebarikiwa kila kitu. Maajabu yake wanayo magolia wa Kiafrika, nyavu zao alichana sana na medali zikining'inia shingoni mpaka basi. Wael Gomaa anatajwa kama mchezaji anayepambwa zaidi Afrika kwa mataji aliyoshinda katika jezi ya Al Ahly na Misri. Ubora wake ulikuwa nguzo kubwa sana kwa Red Devils. Waliomshuhudia akicheza wanadai ni matusi kwa mpira, kwa ule uwezo wake alistahili kucheza zaidi ya Afrika, japo bado kaacha alama na dunia inajua kuhusu yeye. Moja ya nyota wanaoheshimika sana kwa Madiba, ardhi ya pale inajivunia jasho lake. Mzazi pia wanatamba kila wanapokumbuka makubwa aliyofanya. Hakuna sehemu utaenda barani Afrika na usilisikie jina lake. Ukubwa wake haupimiki kirahisi, alikuwa dokta kweli kweli. Huku Afrika jina lake ni common kama kule Brazil na Argentina alikocheza. Ulaya hakugusa kabisa. Inawezekana sifa zingekuwa nyingi maradufu sababu ya mazingira ya Ulaya kama ilivyo kwa wadogo zake Piena na Beni. Huu ni mwisho wa makala iliyoandaliwa na Almansu Masenga na kusoma na Amina J. Mwampangala.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.